Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole na yeye ameamua kuweka neno baada ya Diamond Platnumz kumuita Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah, hizo ndo roho zake. Hizo ndo roho zake, na mtu kama unabisha basi kakojoe ulale.
Kwa manake wale madada ambao unajikuta wanamuelewa Mondi afu unapita kwenye peji ya Mondi unakuta kamposti mzazi mwenzie afu kamuita vile, nafsi yako unasononeka sana, unaishiwa la.
Sasa mimi nikienda pale naenda kuwa nini?
Nenda unaanza kuwaza tena kuwa makucha, Eh?
Nywele, pua, miguu, banda.
Yaani unakosa thamani kabisa. Sasa kama huyu hapa bado wamesha inasemekana wameshaachana, lakini bado mwanamume anamuita maneno kama haya mazito.
Lakini ndo roho yake.
Sasa mimi pia naenda kufanya nenda kufuata nini? Kwa hiyo usikate tamaa, lakini kwa sababu kila mtu anasema kila mbuzi atakula ukolefu wa kamba yake.
Kamba yake.
Kwa hiyo upendo
Unaweza ukawa ni kucha, lakini ile kucha ikawa na thamani kubwa.
haikatwi, haikatwi. Maanake utaishi pale pale kwenye kidole, kama ni kwenye miguu utaishi.
Kwamba kama ni kucha lakini
Haikatwi, inabaki pale pale, maanake inadumu. Kwa hiyo nitakuwa kila mtu ukubali kwamba Mondi alikuwa na mahusiano na uende yule mwanamke.
Nakubali.
Unajua, kwa kuangalia haraka haraka kati ya wanawake ambao wamekuwa nao Diamond, tunaweza kusema huyu mwanamke Mama Tiffah, Mama Nila ni ndo mwanamke ambaye huenda anampenda sana.
Yeah.
Kwa kuangalia haraka haraka sisi labda na Kawema, Kadawema. Pia naweza kusema labda ndo wanawake ambao alikuwa anawapenda sana. Hatujui, lakini katika nafsi yake, lakini kwa mtazamo ule wa nje.
Wa nje.
Ukiwa tu kama mtu paka anaanza bado mwanamke anasema mimi siwezi kurudiana na Mondi, lakini bado Mondi anasema huyu ndo kila kitu kwangu. Basi mnasema huyu kijana huyu alikuwa amezama sana kwa huyu. Kwa huyu alikuwa ameshadumbukia.
Alikuwa ameshadumbukia. Alikuwa amezama mizima mzima mzima, miguu yote, mikono yote, kichwa.
Ya, mzima wote, alafu miguu imefungwa kamba na mikono imefungwa kamba. Unajitoaje kwenye shimo? Inabidi hadi uombe msaada watu wakutoe, akina Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella, ili uweze kuokoka.
Yanko Shamte.
Akushamte Mama Dangote, au Papa Mopao. Unamfuata kule hata Kongo na mwambia
Papa Mopao pia alielezewa bwana kuhusiana na swala zima la Zari.
Ya kwamba mwanamke bana mimi namuelewa sana. Unaona? Vitu kama vile lazima tuamini, lazima ukubali kwamba hata katika maisha tu ya kawaida kuna kupenda.
Yeah.
Unaweza kupenda ukawa na wanawake wengi, lakini kuna mwanamke mmoja tu inabaki kama vile kama icon, inabaki yule mwanamke nimpendaga sana kiukweli, sijawahi kupenda mtu mwingine.
Ukamuelewa sana.
Au yule mkaka nilikuwa nampenda sana, sijawahi kupenda kama yani hao wengine wote tunapita, lakini mimi mwanamke ambaye nilishampenda ni mtu fulani.
Ni huyu.
Ya, lazima wote tupo hivyo. Kwa Mondi tumwache tu.
Kweli, kweli, kweli. Mondi naona hapa Mondi baada ya kusema kwamba Tiffah na Zari the Boss Lady ndo roho zake. Unajua tena nani huyu? Nani huyu? Nani Juma Lokole ambavyo aga anamkubali Zari the Boss Lady.
Juma Lokole. Ya, anamuelewa sana.
Akaja akaandika kwamba mambo hayo sasa kuna kunoga, kwamba mambo hayo sasa kunoga usiku huu mwali wangu. Kwamba mambo yameshanoga usiku huu mwali wangu.
Usiku huu.
Mambo yamenoga huku.
Ndo.
Simba kaweka hadharani kwamba Zari the Boss Lady ndo roho yake.
Kweli.
Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa wa kwanza anaitwa Baby, anaitwa Baby au sio? Anasema kwamba Juma Lokole kasemaje hapo, roho zake huwa uwe.
Watu wanafurahi hawa.
Kwamba kasemaje hapo?
Watu hawaamini.
Juma Lokole kasemaje hapo?
Watu hawaamini kama ni Mondi kweli kasema hilo neno.
Huyu hapa anaitwa Clarice anasema Juma Lokole tu, na anasema kwamba na enjoy team Mondi. Zari siku hizi aiseni moto wa kuotea mbali.
Ni hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Official Lan anasema Juma Lokole kumekucha. Huyu anasema kwamba anaitwa Fatuma Lugogo anasema Juma Lokole roho zake papa ndo hizo kashaziweka.
Okay.
Mwingine anasema anaitwa Teddy TZ anasema Juma Lokole mama kama kiroho kimeniruka hivi. Hupo anasema kwamba huko upande wa pili sijui wamezimia ama kweli wanaendelea kupumua.
Au wanaendelea na shughuli zao. Hatari sana.
Kwamba mimi kama mimi kiroho kimeniruka Timzari, je upande wa pili itakuwaje?
Je, sawa wahusika?
Huyu anaitwa Von Shah anasema Juma Lokole mzee wa dawa. Mwingine anaitwa Jay anasema vizuri sana na ukoo tayari umejaa. Mwingine anaitwa Eda Happiness anasema Juma Lokole, hivi Juma si ulale lakini ama hujui kama sasa hivi ni usiku Juma? Huyu mwingine anaitwa Jelan anasema karare bwana Juma Lokole, huu ni usiku sana. Huyu sasa anasema kwamba kwa kweli Anasema kwamba kwa kauli yako mama, ngoja tu nilala isee, maana tayari mambo yameshaiva.
Kwa mazito.
Huyu anaitwa Z anasema lo, huu mwaka kabla hujaisha tutaona mengi sana.
Mengi sana. Tukiwa leo ni tarehe 16, tubaki siku 15.
Tumebakiza siku ngapi? Aisee, hizi siku zinachapa mwendo kinoma.
Zinatembea sana kwa spidi. Kwa kabla mwaka hujaisha, mambo yanazidi kuwa mazito.
Kwa sasa hivi tumebakiza, yani tuko nusu.
Ya, sisi tuko nusu ya tumeshavuka nusu. Maana na siku moja.
Nusu na siku moja.
Kwa
Kwa maana yake ukipigia sasa kutoka leo mpaka tarehe 1 ulikuwa umeshapata shilingi ngapi?
Ulikuwa umepata shilingi ngapi?
Alafu na kutoka leo mpaka tarehe 31 utapata shilingi ngapi?
Tarehe 31 shilingi ngapi? Maisha ni moto, changamoto. Unabidi tukubali tufukuzie mwaka uishe.
Yeah.
Tumwombe Mungu.
Yeah.
Kwa kabla hujaisha mwaka matukio ni mengi.
Huyu mwingine anajiita Gismam anasema we niambie koma mtoto wa dada. Huyu anaitwa Buton Lorraine anasema ujalala bado Juma Lokole. Huyu hapa anaitwa Hawa Mandingo anasema Juma Lokole tena matamu kama asali mwanangu. Mwingine anaitwa Mariamu Mtafala anasema Juma Lokole umenichekesha sana. Ujalala mpaka muda huu. Kuna sasa huyu anaitwa Laps, anaitwa Laplace, anaitwa Laplace Bell anasema mambo ni wa.
Jina ya watu hayo ndugu yangu, tuko uwe makini.
Huyu anaitwa Minari anasema imeisha hiyo, haina kwere, roho zake kaka wa taifa. Upande wa pili wamenuna na misonyo juu.
Wanaumia.
Anaitwa Minari huyo.
Kwa wanapita pita kwenye peji ya Mondi wakikuta hivyo kapostiwa mtoto afu ameitwa jina kama lile jamani. Watasema da, hivi kweli tuna nafasi kweli?
Tuna nafasi kweli?
Kweli jamaa mpaka anamuita hivi kweli sisi?
Roho yake. Sisi tuna nafasi kweli?
Kweli bado tuna nafasi kwa huyu kijana.
Nipata kwenye makucha kweli?
Hatari sana ndugu yangu. Au kwenye kope.
Huyu anaitwa Rivan B anasema Juma Lokole underline roho za mimi. Juma Lokole, yani nilikuwa mgonjwa lakini nimepona mimi after hii video. Hey.
Jamani.
Jamani.
Wanafurahi.
Jamani.
Hao ni wale watu ambao wanaombea Diamond na Zari the Boss Lady waweze kurudiana. Ndio maana wanakuwa mpaka wanakuwa wakiwa kwenye mudi fulani, akiona Diamond kafanya kitu fulani kwa ajili ya Zari the Boss, wanafurahi, wanapata mzuka.
Mwingine anasema anaitwa Shakmil anasema Juma Lokole kama nakuona alivyokukuna Mondi Lokole wa meme. Kesho nadhani utaandika caption. Huyu hapa anaitwa Sharon Shajema anasema Juma wewe, acha tu. Huyu hapa anaitwa Baghdad anasema kwamba yakupitage we bidada ise. Huyu anaitwa Von Shaw anasema siwezi, yakinipita haya mambo siwezi, nitakufa.
Yakimpita
Lakini hapa,
anamwambia
Baghdad amemwambia kwamba da we Vanishayo, yakupitage bidada bwana.
Mambo mengine unayaacha.
Sema yaweza akanipita.
Ikipita tu
Yakinipita mimi nitakufa.
Utaugua, utalazwa ndani.
Nitaugua nife. Nitalazwa ndani.
Kwa nini kubali kulazwa wakati naweza kufanya kitu? Ni hatari sana. Mapenzi mazito mno.
Mapenzi mubashara.
Kabisa.
Upendo wa dhati agaufi.
Of course, miaka yote.
Wanasema wazazi hawaachani.
Wazazi hawaachani.
Unakumbuka hiyo kauli?
Mtalaka hatongozwi.
Talaka tongozwi.
Kwamba umeshampa talaka mwanamke alafu unataka tena uje umtongoze.
Haiwezekani.
Huwa haiwezekani. Huwa tu kumwambia kwa vipi unarudi hurudi. Nikaze usikaze. Au mtaweza kwamba sasa unajua mimi nilipokuwa na mara mtalaka tongozwi.
Unarudi nyumbani urudi.
Urudi. Jibu moja. Sasa mimi niambie unarudi unarudi.
Urudi urudi. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.